Baba, kwa jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako asubuhi ya leo Bwana. Tumekuja tukushukuru ni kwa ajili ya mema ambayo umetutenda, e Mungu mwaminifu. Tunasema ni asante maana umetukirimia siku ya leo tuweze kuiona. Tunasema ni asante maana we ni Mungu mwaminifu ambaye ahadi zako ni milele na amina, O Jehovah God. Na kushukuru ni kwa ajili Bwana majeshi umetuleta mahali hapa tukuabudu. Tumekuja Mungu wa majeshi ili tuweze kuonekaniwa na wewe Jehova. Ndiposa asubuhi ya leo tunanyenyekea machoni pako ya kwamba Mungu wa majeshi, lolote tutaomba Mungu wa majeshi ukaweza kutusikia, oh God. Mungu wa majeshi, ibada hii Bwana naiachilia mikononi mwako. Ni kwamba majeshi Mungu uliye juu mbinguni ukatuonekanie. Tumekuja Bwana majeshi, familia zote ambazo zimewakilishwa mahali hapa, o Jehova King of Glory, ukaonekane Mungu ishie milele. Tizama, ulituita na sauti yako nyororo Bwana, ili tuweze kufika kwenye nyumba yako Bwana kukuabudu. Jehova Mungu, familia zetu ziko mahali hapa zimewakilishwa, oh God. Bwana wa majeshi, uliye mwanzilishi wa familia Bwana, tunazikabidhi mikononi mwako, kwamba yeyote aliyefika mahali hapa, oh God, Mungu utaenda kumwonekania mahitaji yote aliyo naye Bwana Mungu atajulikana na wewe Mungu ishie milele. Asubuhi ya leo Bwana tumekuja ni kwa ajili ya taifa letu Jehova King of Glory. Tunaiweka mikononi mwako, o Jehova King of Glory. Tunakuita maana wewe ni mwanzilishi wa taifa letu la Kenya Jehova. Inajulikana ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu ambaye watakatifu wako wakikuita Bwana unasimama pamoja nao, unajibu maombi yetu Jehova. Ndiposa asubuhi ya leo tunasimama Jehova kama la kanisa la KCC, oh God, ili tuliitie taifa, tukuitie jina lako kwa ajili ya taifa letu. Bwana Mungu wa majeshi ambaye Bwana wanalia Bwana kwa ajili ya biashara zao. Mungu wa majeshi utaenda kuonekana, maana Mungu wewe ni mwaminifu, ambaye neno lako ni kweli, ni yeye na amina, o Jehova King of Glory, ambaye tumekuja asubuhi ya leo kwa ajili ya taifa, o King. Nimeba Matthew Jehova King of Glory, ninakuita kwa ajili ya viongozi wetu Mungu ishie milele, nikikumbuka president wetu my father, nikikumbuka cabinet ministers, oh God, nikikumbuka wote walio uongozini Bwana majeshi, Mungu ishie milele uliyetupa viongozi hawa Jehova, ninatubu kila aina ya dhambi kwa niaba yao, oh God. Kama kanisa Bwana tunasimama na kudai damu ya Yesu iliyomwagika msalabani Bwana, kwamba ikanene mema yako katika nchi yetu Jehova King of Glory, kwamba Mungu wa maajabu Jehova, taifa letu litabarikiwa hata kupitia kwa viongozi hawa Jehova. Mungu rekebisha mahali popote panapoleta shida, o Jehova. Na mama in the country Jehova King of Glory. Unaenda Bwana kushughulikia, maana we ni Mungu mwaminifu. Mungu usiyeshindwa na lolote Bwana majeshi. Ni wewe ninaitia asubuhi ya leo Jehova. Ni kwa ajili ya viongozi wetu. Hata katika kaunti yetu ya Nairobi Jehova King of Glory. Ninaomba Bwana majeshi neema yako ikatoshe. Ninaomba Mungu wa majeshi, Mungu ishie milele ukatuonekanie. Lakini Bwana kama Wakristo Bwana, tusinene Bwana mambo mabaya katika taifa letu Jehova. Mungu wa majeshi, tumia ulimi zetu kunena yaliyo mema. Mungu wa majeshi, tumia ulimi zetu Bwana kunena mema katika kaunti yetu ya Nairobi Jehova King of Glory, ili Bwana ukaweza kutubariki na kutusikia Mungu ishie milele. Jehova Mungu ishie milele, ninaomba kwa ajili ya kanisa hili Jehova, kwa ajili ya taifa Bwana majeshi, katika taifa letu Bwana majeshi, makanisa yote mahali wamekusanyika Bwana, hata katika kanisa letu la Presbyterian King of Glory, ninaomba neema yako ikatoshe Jehova, hata kwa ajili ya moderator wetu Bwana ukamuonekanie, hata katika reverend wetu Bwana wote ukawakumbuke, viongozi wote Bwana ukawaongoze kulingana na mapenzi yako, neema yako ikatoshe Jehova kwa ajili ya kanisa letu Bwana. Mungu wa majeshi, sio kanisa la pekee tunaombea tu, lakini Bwana tunaomba kwa ajili ya neno lako Jehova likitangazwa mahali pote duniani siku ya leo, hata katika taifa letu Jehova King of Glory, wacha neno lako likatende mema, wacha watu wengi wakasikie sauti yako Jehova King of Glory, Jehova our Master. Ninaomba Bwana majeshi, hata kwa ajili ya mnenaji wa siku ya leo Bwana Mungu wa majeshi, utamtumia kama chombo Bwana Mungu kupitia neno lako Jehova Mungu asionekane, lakini wewe uonekane. Utaweza Bwana majeshi kumtumia na Tukasikie kutoka kwako Jehova, tenda yaliyo mema, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ninaomba kwa ajili ya watoto wetu Bwana walio mahali hapa, au Jehova King of Glory, hata vijana walio mahali hapa Bwana, na wakabidhi mikononi mwako kwamba majeshi Mungu ishie milele. Hata Bwana mahitaji walio nayo hajulikane na wewe, maana unasema yote tukikwambia unaweza kuyatimiza. Ndipo ninaomba asubuhi ya leo kwa ajili ya vijana wetu Mungu, wengi wanalia kwa ajili ya kazi. Jehova ukafungua milango Bwana, wengi wanafungua Bwana wakikutarajia kwa ajili ya masomo yao ikaendelee. Neema yako ikatoshe, maana you are the God the provider. King of Glory, ninaomba kwa ajili ya watoto kama tumekuwa nao mahali Bwana, hata wakiwa shuleni Bwana, ninaomba ukawalinde Jehova, hata wanao Bwana katika kanisa hili Bwana, ninaomba katika kanisa hili Bwana, watoto wote walio mahali hapa wakapate baraka zako Jehova King of Glory, maana wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Jehova King of Glory, ninakutukuza asubuhi ya leo, watoto wetu wakabarikiwe na wazazi, Mungu ishie milele, wasipokee lolote Bwana la kuhudumia watoto wetu Jehova King of Glory, wasipokee mkate, wasipokee school fees, King of Glory, maana Mungu tunamwamini Mungu ishie milele, Mungu uliye mkuu, God the provider, ni wewe tunategemea, ni kwa ajili ya kutunza watoto wetu Jehova King of Glory, hata wanapoenenda kwenye darasa zao Mungu utawaonekania, utawatende mema. Mungu wa majeshi, ninaomba hata tutakapomaliza ibada hii Mungu ishie milele, ukaonekane kuanzia dakika hii Mungu uwe pamoja nasi, katikati uwe pamoja nasi na mwisho wa ibada Mungu tukuone, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Na ninaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini. Amen. Litukuzwe, ufalme wako na uje.
To appreciate our Holy Spirit kwa kuwa nasi. Thank you. Wacha to appreciate our praise and worship. Thank you. Wakati huu ni wa kusikiza nyimbo zetu tukiongozwa na youth.
Wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa vijana hawa ambao wako makini kuimbia na kufanya kazi yako Mungu katika kanisa hili. Baba, tunakushukuru. Ni vijana wanafanya kazi yako kama vile Yusufu alikuwa anafanya kazi yako kule Misri. Aliposhikwa akapelekwa utumwani Misri, alifanya mambo mengi mazuri, hata kuokoa familia yake wakati wa njaa kubwa, hata kuokoa nchi ya Misri wakati wa njaa kubwa, hata kusaidia kutoa mawaidha ambayo ilisaidia mfalme kuongoza vizuri katika nchi yake ya Misri. Twakushukuru kwa vijana hawa, wachana kwa wavulana ambao wako na nia ya kukufanyia kazi, kukuimbia na kufanya mambo mazuri hapa kanisani, ili washirika wetu na sisi ambao tunashiriki pamoja nao tuwe na furaha. Tuwaombea dua njema, wawe washindi, uimbaji wao, maneno yao, matendo yao, wala wanasoma, wala wako na biashara, waonekanie kwa kila namna, ili wafaidike na wawe ndio watasikia kanisa hili na kuliinua juu, ili watu wakujue kama mwokozi wao na wakuabudu Mungu. Tuombea dua njema, tuombea maendeleo, tuombea ufanisi, tuombea hata scholarships. Wale wanataka masomo waendelee na scholarships, wapate masomo mazuri ili wawe viongozi wa nchi na hata ulimwengu kwa jumla. Tuombea mambo mema mazuri na tunakuomba Mungu awasaidie hata kuweka hiyo memory verse tumeagana nao, wataweka katika roho zao ili wasaidie katika maisha yao. Tunaomba mambo haya yote tukiwa na imani na ni katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana mkombozi wetu, Baba na kuamini. Amen.
Inasema, msijiweke hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevu huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wivu hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Niliwasomea ni Nancy Njeri na hilo ndilo neno.
Letu la pili linatoka kwenye kitabu cha Second Corinthians, Wakorintho wa pili 9:6-7. Atakayewasomea ni Susan. Nimeokoka na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Second Corinthians 9:6-7. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, abaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Bwana asifiwe. Pengine mmenisahau. Eh? Kuna wengine wamenisahau. Hapa mbele hakuna, lakini hapa na kama kuna wengine wamenisahau. Naitwa kweli nimeona tuliko na wageni, kuna wageni sorry. Hao wageni hawezi kunijua hata hatujakutana. Pengine tumekutana mahali pengine, lakini sidhani. Jina ni Douglas Joka. Na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ameniokoa, amenidumisha na mimi nimeamua kumuishia. Ni Bwana mwema, nimeamua kumuishia. Bwana asifiwe. Douglas Joka. Joka sio ya tumbo, sio minyoo, ni njoka ile kali. Lakini Yesu ameniokoa na amekata hiyo meno kali na nikawa mtoto mzuri wa Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Tuna masomo mawili na mwenye kusoma aweke somo la kwanza. Matthew chapter 6, 6 and 7. Ama iko hapa? Sinaona kama iko huko ndani huko. Ah, basi utatuwekea kwa mtandao ndio tufuatane. Sio jina peke yake, somo. Matthew chapter 6 verses 6 and 7. No. Huh? 19, okay, 19. 19 to 21. Haya, sawa. Weka 21 hapo sasa. Hiyo ingine inua juu, 21 ibaki pale. Thank you very much. That will be the main theme that we have for the day. 21 nataka tuiangalie. Thank you very much. Nilisema naitwa Njoka na ni wenu, mimi ni wa Kariobangi South. Nilipostaafu mwaka wa 2018 nilitumwa hapa. Mimi ni wenu, mkiniona hapa msione mchungaji mgeni, ona mchungaji wetu, mchungaji ambaye tunakaa naye, mchungaji ambaye tunahudumu naye katika parokia hii ya Kariobangi South. Nianze kwa kastori kidogo. Zamani nilipokuwa mwanafunzi, nilikuwa nikisoma, tunaambiwa hivi. Kuna mwalimu mmoja, mwalimu alienda kufundisha na akafundisha mambo ya Mungu. Akafundisha Mungu ya kwamba ako kila mahali, anaona kila kitu nyakati zote, hakuna usiku, hakuna mchana, ambaye hakuna kitu anaona, aoni, hakuna kitu aoni, usiku na mchana anaona kila mtu, kila kitu, roho yako vile iko. Mwalimu akafundisha akasema, kama vile unaangalia TV, unaona mambo kwa TV, ndio Mungu ndiye anatuangalia roho zetu, anasiona vile ziko ndani, kila kitu.
Kama picha ingine tulikuwa nayo wakati wa zamani, kulikuwa na ngoro ya mundu, ulikuwa na ngoro ya mundu kama ngoro ya Kamau. Tunaonyesha wakati Yesu anakalia kiti, maovu yote yanatoka kwa roho yako. Lakini wakati mwovu anakalia kiti, maovu yote, nyoka, nguruwe, kila kitu zinakuja ndani. Unakumbuka? Kama unakumbuka hiyo picha, hiyo kitabu tulisoma zamani, hata niko naye kwangu, ukiniomba uje usome utakisoma. Ngoro ya mundu kinaonyesha hivyo. Sasa huyu mwalimu alipofundisha mambo ya Mungu, vile Mungu anaona kila mahali na kila kitu, akaambia watoto waende nyumbani, wakaenda. Akaa siku mbili. Akaja na, walikuwa watoto 30 alikuwa anafundisha. Akaja na tray ya mayai 30. Akaambia haya, hii unataka kila mmoja wenu achukue yai moja. Hili yai wende ujifiche mahali. Hata ukitaka kwenda na nyumbani, uende ujifiche. Kesho nataka mulete ripoti. Ujifiche, ufunje. Ukivunja yai hili, kunje kesho uripoti. Sasa vile utafanya, utakuja na ripoti kesho. Watoto wakachukua mayai, kila mtu yai, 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 wakaenda nyumbani. Na walipoenda nyumbani, kuna wengine waliambia mama yao, nipikie hii yai nikule. Kasema nilivunja yangu. Na kumbe amepikiwa. Na amekula, na amepikiwa amekula, lakini anasema nilivunja yake. Sasa mtoto mmoja akakumbuka vile mwalimu alifundisha. Alisema tuna Mungu ambaye anaona kila mahali. Na mimi hata akaenda akajificha, akaingia kwa choo, akaingia chini ya kitanda, akaingia juu ya meza, akaona Mungu anamuona. Sasa huyo mtoto mmoja ndiye alienda kesho na yai. Akaambia mwalimu, mimi nilijaribu kujificha na nikaona siwezi kujificha, na yai ndilo hili. Wengine wakasema, yangu nilivunja, yangu nilivunja, nilijificha chini ya cha meza, nilijificha wapi? Nikavunja, niingia kwa wardrobe, nikaingia kwa uko katikati ya nguo, nikajifunika na nguo, nikavunja. Lakini huyo mtoto ndiye alipita mtihani kwa sababu alijua ya kwamba Mungu anaona kila kitu. Somo letu na theme yetu ambayo tumepatiwa na mchungaji mwaka huu ni theme ya kwamba kumtolea Mungu kwa roho zetu. Serving the Lord with your heart. Kutumia Mungu ambaye anaona kila mahali. Na tunaona hapa ya kwamba maana mahali fikira zako, hazina yako iko ama ziko, ndipo utakapokuwa moyo wako. Niwakumbushe katika Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 6 mstari wa 4 na wa 5, tunaambiwa hivi, kuna Musa ama mwenye kufundisha alikuwa anafundisha mambo ya Mungu, na akasema hivi, sikiza wewe Israeli, mpende Bwana Mungu wako ni moja. Mpende Mungu wako na roho yako yote na nafsi yako na mwili wako, ama your strength, nguvu zako zote. Na roho iko hapo na so love the Lord your God with your heart, with your soul and with your mind. Na sasa Yesu alipokuja ulimwenguni katika Mark chapter 12 verses 28 to 30, aliulizwa na Farisai moja, akaulizwa, which is the greatest commandment? Ni amri gani kuu iko juu ya yale mengine yote? Alisema hivi, mpende Bwana Mungu wako na roho yako yote na nafsi yako na akili zako na nguvu zako zote. Aliongeza akili. Akili haikuwa pale katika Deuteronomy. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 na wa 5 haina akili. Lakini katika Marko Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 28 hapo 30 na 31 utaona kuna akili yako yote, akili imeongezwa pale. Kawa your heart, your soul, with your mind and with your strength. Sasa tunaambiwa na mchungaji tufikirie mambo ya kutoa kwa roho zetu, with our heart, with the most inner feeling that we have. We give with our most, ile ya ndani kabisa ile tuko naye. Na tunaona hivi, the heart ndio hata ni kama tunafikiria na roho. It's like we think with our heart. It's like we think with ile napiga damu. Hata kuna daktari aliulizwa, kama vile daktari alikuwa hapa, kama angesema tumuulize maswali, ningemuuliza swali. Nimuulize, wakati tunasema mtu amekufa, nini nasimama? Atasema ni roho. Atasema ni roho. So we are to serve the Lord with our heart. Na nikawaambia, tukaambiwa msome katika Kutoka, Exodus chapter 25 verses 1 and 2. Na inasema tuhudumie, tufanye kazi ambayo itafanya Mungu, itagusa Mungu katika roho zetu, itatugusa roho zetu tukihudumia. God loves, anapenda mtu ambaye atatoa na roho. Aguzwe roho. Si ati ni kutoa tu, but your heart must be there. Roho yako lazima iwe pale. Na katika somo letu la pili, katika Second Corinthians chapter what? We read from Second Corinthians chapter 9, 6 and 7. Ile ingine wa Matthew chapter 6, 19 to 20 to 21. Hiyo ingine ni Second Corinthians chapter 9, 6 and 7. Na hii inasema hivi, 6 and 7. Inasema lazima upande bila kukosa kupanda, kwa sababu ukipanda kidogo utavuna kidogo. Na Mungu anataka mtu ambaye anapanda ndiye apate mavuno mazuri. It's a teaching on tithing, on giving, that God wants to give us with clean, clean hearts. Tunajua tuko wakati wa Easter, Pasaka. Na tunataka watu wakiingia Pasaka waingie na roho safi, waone, na hata wakati wa maombi wa Lent. Tulianza Lent yetu tarehe 5 mwezi wa Machi, na itaendelea mpaka Easter Sunday 20th of April. Ndio tutamalizia Easter yetu 20th, 20, tarehe 20 mwezi wa April. Na tunasema wakati huu wa Pasaka ni wakati wa kuomba na kufast na kufikiria vile tumetembea na Mungu, vile Yesu alikuja kwa ajili yetu, vile amesema wakati alikuwa analia pale msalabani katika Matthew, katika Mark chapter 15 verse 34, Eloi, Eloi, lama sabakithani, kwa sababu dhambi zako na dhambi zangu zilikuwa zimewekwa juu yake. Na hapo Mungu akapinduka pande nyingine kwa sababu ya dhambi zetu. Naye Yesu analia pale msalabani, I have carried the sins of the world. Amebeba dhambi za ulimwengu, analia pale peke yake. Hapo ndio tunaona hata Mungu hakuongea naye wakati ilikuwa dhambi ilikuwa mbaya, hakuongea na Yesu. Mara nyingine Yesu alikuwa analialia, anaomba, Mungu anaongea. Wakati aleta katika transfiguration kule mlimani, wakuwa na Peter, James na John, Yesu aliongea, my son, listen to him. Aliongea, mtoto wangu msikizeni. Lakini hapa Eloi Eloi sabakithani, Mungu hakuwa hapo kwa sababu ya dhambi zako na zangu zilikuwa nyekundu sana, zako pengine zilikuwa nzuri kidogo, lakini zangu zilikuwa mbaya. Pengine zetu zote zilikuwa mbaya. Hakuangalia Yesu, akakubali, akafa pale msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. So tunasema hivi, if we have such a good thing ya mwaka huu ya kumtolea Mungu With our feelings, with our hearts. Let us hearken to it. Wacha niwaambie kitu kidogo ya imani. Wakati mlikuwa mnajenga kanisa hili 25 years, eh? Mimi nilikuwa hapa kwa Air Force. Nilikuwa askari hapa kwa Air Force 78. Hata wakati tulikuwa tunajenga Buruburu Phase 1, mimi nilikuwa pale kwa Air Force. Hapo Eastleigh ng'ambo. Tulikuwa naona mijengo ikiendelea, tulikuwa ng'ambo ile. Mtu anaona vizuri sana kwa Eastleigh, anaona ng'ambo hii ya Buruburu Phase 1. Sasa katika wakati huo mimi nilikuwa nimeokoka. Kitu kimoja nataka tu kuona mambo ya imani na mambo ya kuwa na roho ambayo inaangalia Mungu bila kuangalia mtu. Wakati wa Christmas ya 1977 mimi kuna kopro alikuwa pale anaitwa Odhiambo. Tulikuwa nafanya kazi na Odhiambo. Na alikuwa anajua mimi nimeokoka. Na akajua huyu mtu ambaye ameokoka ndiye ataenda kuserve pombe pale kwa meza kubwa ile ya high table. Kwa sababu anajua nimeokoka, anataka niaibike. Anataka kuharibu imani yangu. Ati niende kwa high table nikaserve pombe. Nami kulikuwa na karatasi tulikuwa naweka kwa mfuko. Karatasi ya kandi ya mambo ya masomo ya Biblia. Kandi ya youth. Kwa tumepatiwa na NCCK, kandi ya youth. Nikatoa kadi nikasoma. Na hii kadi ilikuwa inatoka wapi? Ilikuwa inatoka katika Hebrews, Waebrania 13 mstari wa 6. Inasema, I will be with you. Don't fear. What can a man do to you? What can a man do to me? Na Odhiambo ataka mimi niende nikaserve high table. Nikaamua na roho yangu, mimi ni Mkristo, sitaenda. Sikwambia mtu. Lakini nikaamua, nikasema hata kama nikwenda inaitwa guard room, ile sera ya jeshi ya ndani kule guard room. Hata kama nikwenda guard room, mimi niko tayari. Hiyo meza siwezi kuserve. Mambo ya imani. Na nikakaa na nikijua kwamba sitaenda hapo. Kwa sababu mimi najua sitapatia mtu kitu ambacho mimi situmii, na naona kitu kibaya mimi situmii, niende kapatie mtu kitu kibaya. Basi wakati ukafika saa 8 twende kwa party. Watu wanajiandaa, message ikanja haraka haraka. Njoka anatikana na Meja Mpaka. Meja Mpaka alikuwa mkubwa wetu. Mimi naitwa na Meja. Na njui kuna party mimi naenda kuserve. Anatumana tu, mwambie Njoka akuje kwa ofisi. Mimi nikaenda nikapiga saluti, jambo sawa, jambo. Nikakata, nikaambiwa kaa chini. Nikaambiwa tumeangalia mambo yako, tumeangalia masomo yako na tuna interview next week. Tunaona wewe una qualify kufanya hiyo interview ya promotion. Sasa we siku hiyo wewe utakuja uende ufanye interview ya promotion. Kabla tumalize party imeanza kule. Na watu wengine wametumwa kwa high table, waende wakaserve high table. Mimi kurudi kule nakaa na Meja mpaka huku nakaa kama wangwana, watu kuna wengine huko na siwezi kwenda kuserve mahali watu wanaserve. Sioni Mungu. Mambo ya roho, kuamini ya kwamba Mungu yunawe. Mungu anasema toa na atakubariki. Don't do it because Njoka is seeing you. Usifanye kwa sababu chairman anakuona. Ni Mungu ambaye amesema serve me with your heart. Hiyo roho ndio Mungu anataka mtumikie naye. Hiyo roho ndio Mungu anataka mhudumie naye. Mimi nakwambia nilienda hiyo interview na nilipita na nikawa promoted, nienda America, nikarudi, nikawa mwalimu wa Lanet, nikafundisha kule Lanet. Hata kama uko hapa nao ulikuwa askari, unakumbuka kama wakati ulikuwa Lanet. Kama uko hapa na wewe ni askari, unakumbuka wakati ulikuwa Lanet kule. Ile kazi nilifanya nzuri ya kufundisha wewe mambo ya ku silence. Askari hawaui watu, wana silence the guns of the enemy. They don't kill. They just silence the guns of the enemy. You just shoot the heart of that man so that it doesn't pull the trigger. You don't, you are very kind. Wewe mtu mpole, mtu mzuri. Wewe huyu watu yule ana kidonda inavuta trigger ndio ipige mtu risasi, ndio unatuliza. You silence the guns of the enemy.
So may God help us to silence the gun of the evil one, ambaye anatuambia tuwe na usingizi, tuwe na uporo wa kutoa wa kuhudumia Mungu, tuhudumie kwa roho zetu. Let our hearts be there. Let God feel our hearts. Let God see our faith in him as we serve him this year of 2025. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Baba mtakatifu wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa kutuita mwaka huu, tukuhudumie kwa moyo, kwa roho zetu. Tusaidie Baba kuwa waaminifu katika huduma zetu. Tufanye kazi ambayo itakufurahisha kuwa mbinguni, nao tutendee mema, baraka tukitoka tukiingia kwetu baraka, tukienda kazini baraka, tukifanya biashara zetu baraka, kila mahali tuwe na baraka Mungu, kwa sababu ya upendo wako kwetu. Tusikie Bwana na tubariki zote, kwa sababu tunaomba tukuwa na imani katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen.